Coach Fadlu atakutana na Feitoto ili waweze kuzungumza. Simba wanamhitaji Feitoto, lakini Yanga wanamhitaji Feitoto zaidi kwa sababu tayari kuna makubaliano binafsi kati ya Yanga na Feitoto. Kwa hiyo update zozote zitakazotokea muda wote kuanzia sasa tutakuja hapa kuwajuza, lakini kuna possibility kubwa sana ya Feitoto kuweza kuondoka ndani ya dirisha hili kubwa, ingawa pia Azam walikuwa na push kuweza kumwongezea mkataba mwingine. Lakini habari kamili ni kwamba jana Coach Fadlu amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Feitoto akimtaka wakutane hapa Tanzania baada ya mchezaji huyo kurejea na kikosi cha Misri. So possibly jioni ya leo inawezekana Fadlu na Feitoto watafanya kikao. Kikifanyika kikao, I promise you guys nitakuwa wa kwanza hapa kuja kuambia kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea. Lakini makubaliano binafsi kati ya Fei na Yanga yako pale muda mrefu. Kwa hiyo anything can happen. Naweza nikakupromise hicho kitu kwamba anything can happen, lakini Simba hawajakata tamaa kwa Feitoto. Fadlu ameamua kuvalia njuga mwenyewe swala la Feitoto kwa maana ya Faisal Salum Abdalla. Kama una chochote unataka kuniuliza kwa Feitoto, make sure unaniambia. Huyu anasema Logoma Mpanzu, ndugu yangu Zimbwe vipi kaka, usisahau taarifa ya Mudathiri. Haya basi. Huyu anasema watu 3,000 Fabrizio Wabongo ya tuko na watu 3,000 live kabisa on Instagram. Ni Jumamosi fulani hivi nzuri sana ambayo watu wengi sana wanatamani kupata taarifa. Ishu ya Elie Mpanzu Kibisawala. Ishu ya Elie Mpanzu, I don't know ni kitu gani ambacho wanasimba watakipokea. Sijajua ni kitu gani ambacho wanasimba watakipokea kwa sababu nashindwa kutamka. Lakini ukweli ni kwamba Yanga wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala na issue iko serious sana sana sana. Yanga wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala na tayari wamepeleka proposal na ofa kwao kwamba wanamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala. Kama unavyojua kuna changamoto kubwa sana ya wachezaji wa Kikongo kwa sababu wachezaji wengi wa Kikongo, huyu hapa anaitwa mwanangu Ikram. Pokea simu basi. Ikram, mambo vipi kaka? Tuko vizuri au sio? Kama unavyojua wachezaji wengi wa Kikongo mara nyingi sana huwa wanamilikiwa na maajenti wao. Na wachezaji wengi wa Kikongo ukiona wanakuja Tanzania mara nyingi sana wanacheza kwenye hizi timu za Simba na Yanga kwa mkopo. Ni mkopo. Yaani ukisikia sio akina Maxi, sio ukisikia akina Elie Mpanzu, sio ukisikia akina yani Kibangala, ni mkopo. Kinachofanyika ni klabu kukubaliana na wale maagent kwamba bwana tuna mchezaji huyu hapa, mtamchukua. Sisi tukipata ofa yenye thamani hii mtatakiwa kutuachia mchezaji. Sasa kwenye clause iliyowekwa kati ya Elie Mpanzu Kibisawala na Simba ni milioni 450. Milioni 450 pesa za Kitanzania ni pesa ndogo sana ambazo watu wanaweza kuafford. Na ni kwa sababu management ya Elie Mpanzu Kibisawala iliweka hii clause ikiwa inajua ofa zitakuja, kwa sababu mchezaji alikuwa ametoka kwenye trial KRC Genk, anahitaji timu ya kucheza ambayo itaperform. Sasa akaona Simba ni sehemu sahihi ya kwenda kurudisha game time yake. Sasa pressure imekuja baada ya watu kujua ile buyout clause iliyokuwepo kwenye mkataba ambao waliingia kwamba ni affordable. Yanga wanamtaka Elie Mpanzu Kibisawala. RS Berkane nao wamefanya mazungumzo na management kwa maana ya wale wa Kongo wa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo issue ya Elie Mpanzu Kibisawala mpaka sasa bado haiko safe. Mtu akikwambia iko salama, bado haiko salama. Anything can happen unless tajiri Mo Dewji aingilie kati, na tajiri pia tumekuwa tunaona issue zake kwa sasa ni kama ziko nyuma nyuma kidogo. So nadhani sikutaka kufunguka issue ya Elie Mpanzu, lakini kwa sababu watu wengi sana mmetaka kujua hicho kitu, of course imebidi niwaambie kwa sababu nyie ndio mabosi wangu, nyie ndio matajiri wangu, na kama vitu viko mezani basi lazima ni wafungukie, ni uambie. Okay, tuambieni guys, mnataka kusikia issue gani sasa? Tumeshapiga issue ya Fei, tumepiga issue ya Mpanzu, issue ya Zimbwe. Barakonte amejoin Yanga jana, ni mchezaji ambaye ametambulishwa.
Simba walifanya mazungumzo ya moja kwa moja na Balla Conte. Coach Fadlu amefanya mazungumzo ya moja kwa moja na Balla Conte. Amekwenda mbali zaidi, kimefanyika kikao cha online kati ya Fadlu Davids, wakala wake, na mawakala wawili wa Moussa Balla Conte. Fadlu Davids ameweka project yake mezani kwamba na kuhitaji kwa sababu Fabrice Ngoma hayupo, ameondoka, nahitaji uje hapa ucheze msimu ujao, utapata mafanikio. Moussa Balla Conte amesema yes. Simba basi toweni pesa, sajilini mchezaji. Simba wakaenda Sfaxien wakasema pesa ambayo mnahitaji tuko tayari kuilipa kwa awamu mbili, kwa maana ya installment, kwamba tutalipa awamu ya kwanza then tutalipa awamu ya pili. Narudia tena, Sfaxien wana uhaba, wana ukata wa pesa, kuna namna wamefilisika. Kwa hiyo wachezaji wao wengi sana wakubwa wanawauza ili waweze kurudisha zile muscles za kiuchumi. Kwa hiyo wao walikuwa na dimandi ya kupata pesa. Yanga walichokifanya ni kutuma ofa ya kwanza ambayo ilikataliwa, then usiku akarudi na ofa kubwa zaidi. Moussa Balla Conte akasema yes. Amekuja juzi, amesaini mkataba, kila kitu kimekamilika. So tayari Yanga wana Moussa Balla Conte, wana Mohamed Doumbia, wana Ekua, wana Casemiro kutoka Zanzibar na Mohamed Abdalla pia yule center back ambaye alikuwa anacheza JKU. Na ndio hivyo wanapush zaidi usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala na Faisal Salum Abdalla Fei Toto. Aucho Inonga, huyu anauliza kuhusiana na Inonga. Of course habari ya Inonga kuna vyanzo vyangu bado na visubiri, kuna vyanzo vyangu bado na visubiri, na nadhani usiku wa leo nitaandika habari ya Inonga, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo tayari Inonga yuko Tanzania. So kuna vyanzo vyangu bado nasubiri, siwezi kuzungumza kwa sasa kwa sababu bado sijapata uhakika 100%, ingawa asilimia 99.9 Inonga atacheza Kariakoo msimu ujao, lakini bado nasubiri confirmation, kwa maana ya vyanzo vyangu viwili vikishanitumia habari za kuaminika, then nitakuja kuambieni guys, au sio? Huyu anauliza kuhusiana na issue ya Pacome Zouzoua. Huyu anauliza pia kuhusu Mudathir Yahya Abbas. Huyu anauliza pia kuhusu Aucho. Guys, iko hivi, Aucho anaondoka Yanga kwa sababu Yanga tayari wamempata Moussa Balla Conte. Mudathir Yahya Abbas amesaini mkataba wa miaka 2, kwa maana ame extend contract na Yanga tayari, hiyo ni deal done, yani hiyo haina kuuliza, tayari amesaini. Na ameuliza pia kuhusiana na issue ya nani, ilikuwa ni Aucho, Mudathir Yahya Abbas na Pacome. Pacome naye tayari alishasaini mkataba wa miaka 2, pasipo kusahau Maxi Mpia Nzengeli naye aliongeza mkataba wa miaka 2. Dickson Job naye tayari amesaini mkataba, ingawa nilisikia wakala wake juzi anaongea, lakini tayari ni Deldani ameongeza mkataba na ujao. Yanga wana plan ya kumpa kitambaa cha unahodha Dickson Job, yani kuwa nahodha mkuu wa Yanga. Plan iko pale, ni miongoni mwa mazungumzo ambayo alizungumzwa wakati ana sign mkataba mpya. So msishangae labda msimu ujao mkisikia kwamba Dickson Job ni nahodha wa kudumu wa Yanga. Ni miongoni mwa makubaliano ambayo walizungumza. Huyu anasema kaka, vipi kuhusu Morris Abraham na Simba, kila kitu kiko tayari. Morris Abraham atacheza Simba kwa maana ya majaribio ambayo amekuwa anafanya. Coach Fadlu amekuwa impressed na kiwango cha mchezaji, he can play as a number 10. Tunajua ametoka Serbia, ni aina ya mchezaji ambaye tayari ana exposure na ana experience ya kucheza Europe. So Fadlu amemtazama, ameona kuna vitu ambavyo anaweza akawaongezea. Ansi, nimeacha kazi kufuatilie, asante sana. Diarra naye vipi, anasepa? Hapana, Diarra bado yupo Yanga. Vipi yao injari yake anatarajiwa zaidi kurejea uwanjani mwezi wa 12 kwa mujibu wa vyanzo na madaktari. Injury aliyokuwa amepata ni mpaka mwezi wa 12. Kikitokea chochote hapa katikati basi atakuwa ni maajabu, kwa sababu tumewahi kusikia mchezaji ameumia anakaa nje miezi 6 and then unashangaa baada ya miezi 4 mchezaji amerecover. Huwa inatokea pia, inategemea na madaktari wanamtibia vipi, lakini kwa taarifa za awali baada ya mchezaji huyo kufanyiwa upasuaji alikuwa anatarajiwa kurudi uwanjani mwezi wa 12. Na Yanga walichokuwa wana plani ni kwamba watamuondoa kwenye listi ya wachezaji watakaocheza ligi ya ndani wa kimataifa, Na kimataifa kama Simba alivyofanya kwa Ayubu kwamba tuna exclude kwenye kikosi ingawa anabaki na sisi, then akipona tutamuingiza moja kwa moja. Huyo ni Kwasi Otola yao. Inasema kaka, vipi kuhusu Mpanzu? Nishaizungumzia taarifa ya Fei, taarifa ya Fei tayari. Huyu anasema Che Malone ameondoka Simba, jambo la muda, atapewa thank you. Israel Mwenda vipi? Israel bado yuko Yanga. Mzize, kwa taarifa ambazo mimi niko nazo kuhusiana na Clement Mzize, Mzize ana ofa kubwa sana kutoka nje, ana ofa kubwa mno, kubwa mno ambayo ukitazama ni ofa ambayo inaweza ikabadilisha maisha yake, lakini Yanga wanapambana kadiri wanavyoweza kuweza kumbakisha Clement Mzize. Tunajua ni moja kati ya wachezaji wazuri, ana kasi, sasa hivi ana utulivu kwenye box, anaweza kufunga magoli, utulivu ni mkubwa sana, energy ya kupress. So kila timu Tanzania ingetamani kuona mchezaji aina Clement Mzize. Yanga sasa hivi wana hicho kiburi kwamba mchezaji anaweza akapata ofa kubwa nje, lakini na sisi tukapambana tukampa pesa nyingi zaidi na akaweza kubaki. Kama Clement Mzize atabaki Yanga, basi kuna possibility kubwa sana ya kuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi mzao wa Tanzania, ni kwa sababu Yanga wanapambana kuweza kumbakisha. Bana, nimemuona Alwatan Abdulaziz pia, karibu sana brother, lakini nimemuona chambuzi George Job the Undisputed jina gumu kinoma. Kama kawa guys, niambie mnataka kusikia nini? Mnataka kusikia nini? Okay, naona watu wengi sana wanauliza kuhusiana na dili la Damaro Camara. Kwa taarifa ambazo mimi nimezipata kwamba dili la Yanga na Damaro Camara liko off. Singida wametaka hela nyingi sana ambayo Yanga hawako tayari kuitoa. Hizo ni taarifa ambazo nimezipata mchana wa leo. Dili la Damaro na Yanga nimeambiwa liko off kupitia vyanzo vyangu ambavyo mimi nimeweza kuzungumza navyo. So kwa confirmation zaidi nadhani tutakutana huko Instagram nitawaandikia. Mchome yuko wapi? Mchome Mapovu aliniahidi 500,000 kama Zimbwe ataenda Yanga. Sasa nimemwambia anipe, kakataa. Na mimi nimemsamehe. Abdulaziz amekuja huku kufuatilia. Abdulaziz hatari. Zimbwe kaenda Yanga kweli, huyo ni Mchome. Haya Mchome, we niandalie hela yangu mimi nichukue. Eti Mayele anarudi Yanga? Hapana, hiyo sijaisikia. Mwamnyeto bado yuko Yanga. Nadhani amebakiza mkataba wa mwaka mmoja kwa sababu aliongeza miwili na tayari ametumikia mwaka mmoja. Vipi yule winga pacha wa Mpanzu? Pacha wa Mpanzu huyo ni alikuwa nani? Ikangalombo, si ndio alikuwa kama pacha kule? Ikangalombo anaondoka, hayuko kwenye plani za Yanga. Vipi Yanga watasajili beki wakati? Yes, wako sokoni, wanatafuta center back. Kwa hiyo Kibisawala wakilipa hiyo hela anahamia au imekaaje? Yes, of course, kwa sababu kwenye makubaliano siku hizi ukiwa una sign mikataba kuna kitu kinaitwa buyout clause, kwamba mchezaji ana sign lakini kinawekwa kipengele kwamba ikija timu na ofa inayofika kiasi hichi basi mtatakiwa kumwacha. Kwa hiyo hiyo buyout clause iko hivyo, kitu ambacho kinawasumbua sana Simba kwa sasa. Soa no, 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 no. Hakuna mazungumzo yoyote. Kwa hiyo Kibisawala okay, nishaiona. Vipi Aucho vipi anaondoka? Yes, Aucho anaondoka Yanga. Tayari mashine ya kazi imefika pale Musa Bala Conte. Kaka vipi kuhusu Duke Abuya? Duke Abuya bado ni mwananchi. Vipi kuhusu Damaro? Nishalizungumzia la Damaro. Vipi kuhusu Fei? Issue ya Fei nishaizungumzia. Vipi Faisali? Issue ya Fei nishaizungumzia. So guys, kuna vitu vingi sana nadhani ambavyo tumeweza kuvizungumzia. Vipi kuhusu Chama? Chama ameondoka Yanga. Nani mwingine anauliza Fei na Mpanzu kidogo basi kaka, nilichelewa.
Watu wengi sana. Ukweli ni kwamba Feitoto jana alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na Fadlu Davids na wamepanga kukutana baada ya mchezaji kurejea, na tayari Fei yuko nchini. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kimeendelea nitakuja kuwajuza kupitia Instagram, lakini pia Yanga tunajua makubaliano yaliyokuwepo. Kwa hiyo ni vita ya hawa watu wawili. Inawezekana hii wiki inayoanza kesho, au ukashangaa usiku wa leo au Jumapili kesho ukashangaa kusikia kwamba dili limekamilika, kwa sababu dirisha liko bize, watu wako bize kweli kweli. Bado Chama nishazungumza kwamba ameondoka Yanga. So guys, mimi nawakubali sana, nawapenda sana na appreciate. Tumepiga story moja mbili tatu. Kwa chochote nitarudi hapa live kuweza kuzungumza. Cha msingi endelea kubaki na mimi mwanzo mwisho. Bye bye kwa sasa.